Kama ndo kwanza unafungua simu yako janja, hii ni JM News TV, sehemu ambayo utapata kusikia habari mbalimbali za kimichezo. Tumerudi tena kwa spidi kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu na kwa wakati huu nipo na Godlisten MURO, mwamba kweli kweli. Tumekumiss na wanangu wa JM News TV bwana, wametumiss muda mrefu, wiki moja ni kubwa kweli kweli.
Na mimi nimeimisi studio kwa sababu hii wiki moja ilikuwa na mambo mengi.
Ndio. Hakika.
Tulikuwa tuna ubize, lakini pia na nyie mlikuwa mnakwenda kukamilisha miongoni mwa malengo makubwa ya kimaisha kama vijana wetu bora kabisa kwenye utendaji hapa JM News TV. Na najivunia kuhusu nyie kwa sababu mtazamaji anapaswa kujua yuko na watu timamu professional kweli kweli. Saidi Tuntu, nikupe hongera sana kwa kugraduate.
Asante sana. Asante.
Kijana wangu huyu amefanya mahafali ya kuhitimu degree yake ya kwanza ya uandishi wa habari, mawasiliano kwa umma. Lakini nyuma ya kamera yupo mtaalamu wetu ambaye ndo anatufanya kila siku tunaonekana watu duniani, Amerika, Canada, Mkuranga na Njilinji wanatutazama kupitia YouTube kwa sababu kuna mtu kule nyuma wa kuitwa Heri Lionga,
Hakika. Wenyewe wanasema wahenga hawaamini macho yao.
hawaamini macho yao.
Walisema mshika mawili humponyoka.
Mmoja sasa ameshika yote,
Lakini pia amevuka.
amevuka.
Hakika Mungu ni mwema kweli kweli.
Kwa hiyo kameramani wetu na mtaalamu wa kutengeneza mipango ya mitambo Heri Lionga tunampa hongera zake, lakini pia kumsahau mtaalamu wetu wa social media yetu, Instagram page, Facebook page, sababu bila JM News TV tu kwenda kwa YouTube haitoshi, lazima kule kwenye Instagram, na tuwaambie pia Instagram waende kule kufollow na wafuatilie zile updates za mara kwa mara.
Hakika.
Kwa hiyo ndugu yetu Bakari najua anapitia machungu sana, japokuwa amegraduate kwa sababu Liverpool inamwangusha, au sio?
Ndio. Ana graduate na majonzi kidogo.
Lakini sisi kama Arsenal ndio maana kuna muda Muro unachambua au unaifurahia Yanga au unaifurahia Simba? Mimi naifurahia Arsenal inavyoendelea kufanya vizuri.
Hakika.
So niwape pongezi na Mwenyezi Mungu awabariki, na binafsi namtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu yenu.
Ndio.
Yaani mlivyofanya yale madude, nikasema da, Mwenyezi Mungu ninapaswa kusujudu kwa sababu vijana wangu wamepiga hatua.
Sasa hivi tuna ithibati.
Mmetisha. Na mimi kwa sababu naongelea mpira, cheti changu mlishakiona.
Ndio.
Kwa hiyo wote tuna vyeti.
Sasa hivi.
Miongoni mwa wamiliki wa vyeti mjini. Sasa tunaendelea uzuri, tulianza kuvifanyia kazi kabla hata hatujavipata.
Mapema hakika ndo hapo unaposema wahenga hawaamini macho yao. Wanasema mshika mawili moja umponyoka, lakini na tumevuka vizuri tu.
Ila watu wameshika mawili na wameondoka nayo
Hakika Mungu ni mwema na wa kushukuriwa kweli kweli.
kabisa.
Karibu sana JM News TV.
Nakushukuru sana Saidi Tuntu, Mungu ni mkubwa kabisa.
Nataka tuitizame Dar es Salaam Young Africans kwa mawanda mapana kweli kweli. Wamecheza dhidi ya JS Kabylie, mchezo ambao ulikuwa bora kweli kweli. Tazama aina ya mashabiki wa JS Kabylie walivyokuwa pale Dar es Salaam Young Africans wakaituliza ile tempa na pressure. Dar es Salaam Young Africans jana walifanikiwa wapi mpaka kuchukua alama moja muhimu kweli kweli kwenye mchezo ule?
Yeah. Yes, of course. Young Africans amecheza kwenye miongoni mwa ardhi ngumu sana kucheza, hasa kwenye ngazi ya vilabu. Timu yoyote inayotoka kusini mwa jangwa la Sahara, maana yake kusini mwa Sahara unazungumza hizi nchi zote za Afrika Magharibi, Afrika ya Kati, Afrika ya Mashariki kwetu mpaka kusini.
Ndio.
Hiyo ndo kusini mwa lile jangwa la Sahara, sababu zile nchi tano za Afrika ya Kaskazini ziko kaskazini mwa jangwa la Sahara. Sio mahala pepesi sana, kwa sababu hata timu ambazo huwa zinafua dafu kule, akina Mamelodi Sundowns, unawazungumza kina Petro Atletico, TP Englebert Mazembe, zamani pia ASEC Mimosas dume ile akina Yaya Toure, walikuwa wanafua dafu kwa sababu ndani ya vikosi vyao kulikuwa kuna uwekezaji mkubwa sana kuanzia eneo la benchi la ufundi na wachezaji. Sasa kwa wakati wowote ule wa soka la Afrika, iwe wakati wa mababu, wakati wa mababa, wakati wa makaka zetu na wakati wetu sisi, bado Uarabuni hapajawahi kuwa sehemu sahihi na salama sana kwenda kucheza. Ukienda unacheza na vitu viwili, ucheze kimwili na kiroho, kwa sababu kuna wakati itabidi nafsi yako ilazimishwe kufanya mambo ambayo haujawahi kuyafanya, ujitoe 100%. Unaona wanavyorusha chupa, wanavyopiga flame,
Wanafujo na vurugu kweli kweli.
wanapiga lesa. Kuna lesa ile inapigwa kwenye macho kama vimwanga vya kijani. Kwenye physics kuna mesa and lesa. Sasa zile ni lasers, sio LASER.
Maanake wanawatengenezea mazingira kutoka mchezoni.
Lazima utafanyiwa kila aina ya vurugu, na vingine ambavyo labda hawavizungumzi ambavyo vinafanyika ndani na nje ya uwanja.
Lakini tumsifie pia Djigui Diarra kwa sababu alikuwa akituliza ile tempa kwa namna fulani hivi, unaona yes, unasema huyu ni matured goalkeeper.
Huyo tutakuja, ana sifa zake nyingi hapo katikati, tutakutana nazo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana tu ya ule ukomavu wa kucheza kwenye ardhi ya Afrika Kaskazini, hauhitaji tu kuwa na wachezaji wazuri kwenye benchi la ufundi, ndani ya kiwanja, kocha bora. Unahitaji kuwa na watu ambao wamekomaa kwenye aina hizi za mechi. Sasa ukiangalia Young Africans ilivyocheza dhidi ya JS Kabylie, Kabylie wamewekeza sana, wana kila kitu bora ambacho timu yoyote ya mpira wa miguu inapaswa kuwa nacho.
Ndio.
Huo ni ukweli. Wana kocha wa daraja la juu Joseph Zinnbauer ambaye alishachukua ubingwa na Raja Casablanca pale Morocco akiwa amemaliza msimu unbeaten bila kupoteza, akiwa kocha mkuu, huku kocha msaidizi akiwa Fadlu Davids aliyekuja Simba.
Ndio.
Kashaifundisha Lokomotiv Moscow, miongoni mwa vilabu bora kutoka katika jiji la Moscow, Urusi. Zipo pale kina CSKA Moscow, Spartak, sijui Dinamo na hao Lokomotiv. Kwa hiyo ni kocha bora. Ndani ya kiwanja pia ana material za kutosha. Zinedine Belaid Yanga walikutana naye akiwa na USM Alger. Sasa hivi yuko JS Kabylie. Sio?
Ndio.
Baba Kasari huyo alikuwa na Simba, yuko JS Kabylie.
Jana alipiga hivi Djigui Diarra kaiondoa vizuri kabisa.
You understand?
What a save.
Yupo Mehdi Mergem, alikuwa anacheza eneo la kiungo. What a player. Miongoni mwa midfielders bora sana. Eneo la juu walikuwa wakina Mahiusi, sio?
Ambaye alishawahi kuwafunga Dar es Salaam Young Africans pale dimba la Benjamin William Mkapa.
Kabisa, akiwa na USM Alger kwenye finali. Kwa hiyo huwezi ukawazungumza wengi sana akina Thabada na kadhalika, lakini tunazungumzia tu miongoni mwa vilabu ambavyo vimewekeza sana Algeria, JS Kabylie wapo, na ndio klabu ya pili kwa vilabu vyenye idadi kubwa ya mashabiki katika taifa la Algeria nyuma ya Mouloudia Club ama MC Alger.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ni timu ngumu unapopaswa kwenda kucheza nayo, ni material zako ndani ya uwanja kucheza kwenye hizo engo mbili, kimwili kwa maana uwezo wa kiufundi, mbinu, kutoa fitness kwa 100%, lakini kiakili na kiroho kwa maana ya kutokubali kutoka mchezoni kiakili pamoja na spirit ya kitimu. Hichi ndicho ambacho huwa siku zote nazungumza, at least Young Africans kuna nyakati anakifanya katika ubora wa hali ya juu anapokwenda kwenye ardhi ya Uarabuni. Although amepoteza kwa Ahali mara ya mwisho, alishapoteza mara ya mwisho pale Algeria dhidi ya MC Alger msimu uliopita, ashapoteza dhidi ya Belouizdad msimu juzi, au sio?
Ndio.
Lakini kuna spirit fulani huwa unaiona wanaitoa ndani ya kiwanja, ambao at least wanasema okay, hata hii timu ikipoteza, wazungu wanakuambia losing like a man and not like boys, eh?
Unapoteza kama mwanaume, sio kijana au mvulana.
Kama mwanaume sio kama mvulana, si ndio?
Ndio.
Huo usemi huo unamaanisha kwamba umepoteza, lakini ukiwa kwenye mapambano ya machozi, jasho na damu. Haukupoteza ukiwa umekata tamaa kwenye nusu tu ya muda ukasema okay, natupa taulo ulingoni kama bondia wangu ameshindwa mpambano, ili refa amalize mpambano.
Ndio.
Kwa hiyo utaona hivyo. Sasa pointi moja walioiwin imekuwa ni moja kati ya malengo bora sana ya mchezo wa jana, kwa sababu unazungumza kupata walau alama moja kwenye uwanja wowote wa ugenini barani Afrika, bila kujalisha ni UNAF Afrika Kaskazini, West Africa, ni kusini mwa Afrika, ni mashariki ama kati, inabakia kuwa ni credit. Ni credit kwa sababu uwezo wa wachezaji ndani ya kiwanja, lakini kocha anayekuwa kwenye benchi uwezo wake mkubwa wa kutafsiri moment za mchezo.
Ndio.
Ukicheza na timu za Afrika Kaskazini, ukubali tu kuanzia dakika ya kwanza ya kipenga mpaka ya 90 ya mwamuzi, wale huwa wanacheza 100%, wanataka ufanye makosa muda wote, watakuja wanakuuliza tu maswali.
Wanakulazimisha hivi.
Yes, wanaweka alama ya kuuliza, ukijibu wanasema tunaleta alama nyingine ya kuuliza, utajibu mpaka pale ambapo watakapoona azma yao imetimia kupata bao, ndio utaona wanaipoza game. Sasa kwa Young Africans hakuna moment yoyote walioruhusu bao. Hii ndio maana inasababisha kuona mchezo ulikuwa mgumu, kwa sababu timu za Afrika Kaskazini wakipata walau bao huwa unaona wanaweza wakapoza mechi kwenye dakika 10 mpaka 15, mkarudi kwenye level terms, mkacheza game yenu fairly kabisa, kama vile mnawamudu. Lakini wasipokufunga wataendelea kucheza kama nyuki muda wote, na uliona wanakuja kwa speed, kwa sababu nature ya miili ya wachezaji wa Kiarabu ni miepesi, tofauti na wachezaji wa Kiafrika ambao at least ni muscular, wana muscles, si wanaonyimbulika haraka kama wachezaji wa Kiarabu.
Na wanakuja kwa spidi kweli kweli. Ndio.
Kwa hiyo kufika na kufanya attempt na kufika na kufanya attempt, utaanza kupimwa wewe kwenye engo hizi.
Mm. Mbili.
Engo ya kwanza ukiwa na mpira unafanya matukio gani? Ndio kitu ambacho Young Africans jana alifanya katika ubora.
Mm.
Akiwa na mpira, angalia alivyokuwa na usahihi wa matendo hasa ya mpira unapotembea kwenye pasi zake kwenye maeneo mawili, wanapotoka chini, lakini eneo la katikati.
Mm. Ndio. Mm.
Eneo tu ambalo lilikuwa la legalega ni eneo la juu la kushambulia, kwa sababu kuna mipira ilikuwa inafika eneo la juu, lakini unaona hakukuwa na uratibu ambao ulikuwa sahihi sana kwa wao kupata mabao, japo walikuwa na chances za kutosha.
Mm. Mm. Ndio.
Celestin Ecua alikuwa na space ya kwenda kuscore, alifanya attempt ya shoot ambayo halikuwa lenye madhara.
Mm. Ndio.
Unazungumza move ambayo Mohamed Doumbia aliipata kwenye D ya mpinzani, watu wakiamini labda anaweza akapasia kwa Edmund John ambao wote walikuwa wameingia second half, lakini hakukuwa na utimamu huo na utulivu huo.
Mm.
Pacome Zouzoua alipata nafasi ambayo ilikuwa anaingia paka kwenye sita, lakini defenders wa JS Kabylie wakina Zinedine Belaid walikuwa na uwezo wa kutengeneza engo ngumu kwa yeye kulitazama goli.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini vile vipande viwili wakiwa na mpira sasa, ambao tunazungumza ukiwa na mpira ndio phase ya kwanza ya kitimu. Young Africans walifanikiwa, passing yao ilikuwa accurate.
Mm.
Zamani ilikuwa timu zetu zikicheza na timu za kutoka Afrika ya Kaskazini, huoni mtiririko wa pasi hata tano zikikamilika. Utaona zimepigwa pasi mbili, mali imenaswa na wapinzani.
Mm. Mm.
Utaona zimepigwa pasi tatu nyingi sana, timu ishavurugika.
Mm. Mm.
Hiyo unaona Diarra. Imagine Diarra ni golikipa, kapasia pasi 29 jana na 23 zikiwa zimekamilika.
Mm. Ndio.
Unazungumza kapoteza pasi sita. Sasa pasi 29 kwenye mechi huwa tunaongelea huyo ni kiungo au ni center back ambaye timu inacheza kutokea chini ama ni winga, passes 29 kutoka kwa golikipa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona hivyo. Kina Job hawa kina Baka. Unazungumza kina Mwenda, zungumza Mohamed Hussein ambao kwenye footwork wale wako vizuri, defenders wao wote wanne.
Mm.
Eneo la kiungo Duke Abuya pamoja na Max na yule Mudathiri, watu watatu ambao walikuwa at least wanahakikisha timu inapata mpira, inatengeneza triangles. Ili pasi zitimie, possession ya timu lazima vipembe tatu viundwe.
Mm. Mm.
Manake wachezaji watatu wawe kwenye engo tatu zinazounda umbo la pembe tatu ama triangle ili pasi ziweze kutembea. Ulikuwa unaona Mudathiri kwenye namba 10 anavyo connect team.
Mm. Ndio.
Amecheza superb sana jana kipindi cha kwanza, kwa maana ya namna alivyocheza nyuma ya Dube, huku Max na Duke Abuya wakicheza chini kwenye eneo la kiungo.
Mm. Labda ulikuwa ni mpango wa mkazi wa mwalimu kumtoa Mudathir Yahya Abbas na kumuingiza Doumbia. Doumbia ambaye hatukuona sana makali yake, tugusie walau kwa uchache. Unajua, tusiangalie tu kile ambacho amekifanya Dar es Salaam Young Africans kwa ubora wake, lakini tuangalie hapa palikuwa na mistake ama ni sehemu ya kimkakati.
Yeah. Unajua kwanza kwenye substitution inaweza ikafanyika kwenye engo tatu.
Mm.
Tunaamini hivyo. Substitution inaweza ikafanyika kama emergency, imetokea dharura, mchezaji amepata majeraha wakati ambao mwalimu hakuwa na mpango wa kufanya sub yoyote, lazima mwalimu ataingia kwenye mpango wa kufanya sub.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini namba mbili, inawezekana hali ya mchezaji ya ki-fitness, utimamu wa mwili, maybe ametoka kwenye majeraha, maybe hakuwa na fitness enough kulingana labda na issue za kiafya, anatakiwa acheze muda fulani, lakini kwa sababu anahitajika kwa brain yake kiwanjani, anahitajika kwa uwezo wake mkubwa wa kutafsiri mbinu, hiyo tunasema tactical awareness.
Mm. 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 Ndio.
Huyu lazima tuwe naye hata dakika 60 za mchezo.
Mm.
Kwetu ni bora kuliko akikaa nje, kwetu ni bora kuliko akianza mtu mwingine ambaye hatatupa 100%.
Mm.
Na ndio maana unaona Mudathiri amefanyiwa sub mara mbili, mechi ya FAR Rabat na mechi ya jana ya JS Kabylie, kwa sababu kile anachokitoa uwanjani hasa kwenye uwezo wa kutafsiri mbinu, hiyo tactical awareness.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Namba 10 anachezaji anaiconnect team kwenye engo zote, kutokea pembeni, kutokea chini, kutokea eneo la katikati. The same time ni mtu bora sana timu inapokuwa ina press kufanya mpinzani asicheze comfortable kwenye eneo lake, sababu Mudathiri ni kiungo wa chini.
Mm. Mm. Ndio.
Ukimweka namba 10 umeongeza mkabaji mzuri wa kwanza eneo la huko huko juu, na anakifanya kwa ufanisi, anapasia zaidi sana.
Hakika. Mm.
Kuhusu muda, muda ana spirit. Kuna wakati nilikuwa nawaambia rafiki zangu fulani, kuna players wako Bongo, unatamani ile spirit waliokuwa nayo ingekuwa inasambaa kwenye club nzima ama kwenye timu ya taifa.
Mm. Ndio.
Brother, ile spirit ya Mudathiri ukipata mchezaji mwenye nayo na ana talent ya muda.
Mm.
Ndio maana Mudathiri kazurura Azam, amekuwa na vijana, akaenda Singida United ile ya kina Tafadzwa Kutinyu, ya kina Deus Kaseke, Kenny Ali Mwambungu, Kennedy Juma Wilson huyu alikuwa Simba.
Mm. Mhm. Mm.
Ile Singida United ikashuka daraja, akarudi Azam baada ya mkopo kuisha, kaenda kupumzika Zanzibar miezi 6 kwao, karudi Yanga, muda ni yule yule, ile energy yake na uwezo wake ndani ya kiwanja.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kuna makocha wanakuja wanasema okay, yes, hapa bwana nina Balla Conte, nina Andabwile, nina sijui huyu Duke Abuya, sijui nina Shua Boy, ila Mudathiri huyu ni X factor, lazima acheze.
Maana energetic inakuwa ni kubwa kweli kweli.
Of course ana energy ya kutosha, na ndio maana inapofikia ule muda ambao mtaalamu wa fitness, yule fitness coach akishamweleza mwalimu Pedro Gonçalves kwa hapa kile tulichokihitaji kwake ni ngumu kukipata tena, amemaliza kila unit aliyopaswa kuitumia.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Yaani kama ni luku zimeshaisha zile zinasoma tu nukta nukta, hapa umeme hakuna tena, tumpumzishe tujaze umeme mwingine.
Mm. Mm.
Ndio kitu ambacho mara nyingi unaona Dumbia anaingia. Lakini Dumbia inawezekana mwalimu mkakati wake mkubwa ilikuwa ni kumpata mtu ambaye atakuwa pia faster kwenye matukio na kuamua reactions za timu eneo la juu, lakini footwork yake ni nzuri, ana passing ability nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kinachokosekana kwa Dumbia kwa sasa ni kuwa kamanda kwenye eneo la namba 10. Namba 10 lazima uwe kamanda.
Mm.
Ndio maana Young Africans nimezungumza mara kadhaa, bado wanapambana kumtafuta Aziz Ki mwingine, kwa sababu ndo alikuwa dominant, ndo lilikuwa limtawala.
Hakika. Mm. Mm.
Akikaa kwenye namba 10 atakwambia nisikilizeni, kwenye aka kaduara nipo mimi, ndo mfalme wa hapa.
Mm. Mm.
Sasa ile eneo la namba 10 dunia nzima lazima awepo mfalme mmoja tu, sio?
Mm. Ndio.
Ozil alishatuonyesha hizo, kina Rivaldo, Juan Roman Riquelme, mpaka nyakati za hivi karibuni hawa kina Odegaard, kina Wayne Rooney unawakumbuka vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Ni watu ambao wanakuonyesha namba 10. Ndio maana Azam watazurura, we wako na Faisal, ndio anayewahakikishia hapa nitacheza mimi, au sio bana?
Mm. Ndio.
Chama anafanya hayo mambo, yaani lazima ajitambulishe, mimi ndo mtawala.
Mm.
Sasa ndio maana Yanga kwa sasa bado wana struggle, wanamchezesha mtu yeyote.
Mm.
Dumbia leo ni Mudathiri atakaa pale, leo sijui ya Sisini Koma atasogea pale, leo Max Nzengeli atacheza pale. Lengo ni kuangalia nani anafiti zaidi pale, lakini Mudathiri at least amekuwa the best kwenye kufiti kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo naye alikuwa na performance nzuri nzuri sana kwenye mchezo, lakini tu kwa ujumla bado mimi nitasema asilimia kubwa position zote ndani ya kiwanja walifanya kazi nzuri sana.
Mm.
Nilifurahia pia performance ya Dube.
Mm.
Dube pamoja na kuwa hakufunga bao, timu haikufunga bao, lakini alikuwa anafanya link up play, uwezo wa kuunganisha timu kiuchezaji maeneo mengi.
Mm. Ndio. Kwa maana alikuwa hajitengi kwa upande wake peke yake.
Dube Yanga ikiwa nyuma ya mpira alikuwa anashuka mpaka kwenye box.
Mm.
Yanga ikiwa na mpira ulikuwa unaona yeye ndo anapewa kazi ya kwanza kudribble kuitoa timu chini kwenda eneo la juu.
Mm.
So Pacome, Dube, Max ambao walikuwa wana kundi kubwa sana la watu wanaowa mark kutokea JS Kabylie, defenders wale midfielders kina Mergem ndio walikuwa wamepewa kazi kubwa sana ya kudili na movement za kina Pacome.
Mm. Mm. Mm.
Bado mimi nachoamini walifanya kazi kwa ubora sana.
Nataka uzungumzie walau kwa uchache defensive ya Dar es Salaam Young Africans, tukianza na Baka Dickson Job, bila kumsahau Hussein na pamoja na Mwenda.
Mwenda.
Yes, nataka uizungumzie bila kumwacha Djigui Diarra. Nataka wazungumzie hao. Wenyewe wanasema tunawapa maua yao kwa kile ambacho wamekifanya. Je, wamefanikiwa kwa asilimia ambazo wameplay pale uwanjani? Mm.
Clearance 13 za Baka kwa maana ya kuokoa, kusafisha, kubutua ama kuhamisha hatari.
Mm. Ndio.
Yule Ibra Baka alifanya mara 13 jana.
Mm.
Ni clearance nyingi sana kwa defender kwenye mechi ngumu.
Mm.
Unajua ile ndio UEFA Champions League yetu. Si inaitwa CAF Champions League?
Hakika. Ndio.
Kwa Ulaya si ndio UEFA? Ndio UEFA yetu hii.
Mm.
Na ni mechi ngumu kwenye kundi la kifo.
Mm. Mm.
Sivyo? Group of death hiyo.
Ndio. Ndio.
Baka alifanya kazi kubwa sana. Niliona aliblock mipira miwili ambayo ilikuwa ni straight inaelekea kwenye goli.
Mm.
Unajua kipa akisave ama akiokoa kwenye statistics inaitwa save.
Ndio.
Beki akiokoa mpira uliokuwa unaelekea golini inaitwa block.
Mm.
Alifanya blocks mbili ngumu sana.
Mm.
Dickson Job the same. Mwenda na Mohamed Hussein nilipenda kitu kimoja. Spirit yao walikuwa nao kwenye maeneo ya pembeni. Kwa sababu walikuwa wanakutana na watu ambao wanaweza kuutilize hayo maeneo kwa ufasaha.
Mm.
Si ndio?
Mm. Ndio.
Walikuwa wanakutana na watu ambao wanaweza wakatumia hizo flanks wakazifanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo wao walikuwa unaona Pamoja na kuwa majukumu yao sana ni kuongeza namba wakati timu inashambulia, lakini jiulize walikamatwa mara ngapi kwenye maeneo ambayo wameacha uwazi nyuma?
Mm. Mm.
Ni mara chache sana na almost hakuna, kwa sababu walijitahidi kuwa na majukumu ya kulinda ili Israel Mwenda kwenye upande wake ule wa kulia, sawa, atembee sana Celestine Ecua.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hakujipa kazi kubwa ya kupanda.
Mm. Mm.
Mohamed Hussein huku kushoto alimruhusu sana Pacome atembee zaidi. Kwa hiyo tayari ukishakuwa unajua nina Pacome mbele, sina kazi ya kusogea sana mimi juu, nina kazi ya kuisaidia safu ya ulinzi.
Mm. Mm.
Ukishajua na Celestine Ecua mwenye kasi, na baadaye kipindi cha pili anaingia Edmund John badala ya Ecua, tayari unajua Edmund John naye ana kasi ya kukokota mpira.
Mm.
Ndio maana uliona kazi za kiulinzi kwa mtu kama Israel pamoja na Mohamed Hussein zilikuwa zinafanyika kwa umahiri. Sasa center backs tunawazungumza hawa ni partners wa muda mrefu, wanategemea timu ya taifa, wanategemea Young Africans.
Mm. Ndio.
Tutaandika makala nyingi na kuzungumza sana kuhusu Job na Baka. In short, wametengeneza daraja lao la tofauti, na ndio maana watu hawashtuki national team ikiitwa wakaanza kwenye timu ya taifa.
Mm.
Hata mashabiki wasio kwa Young Africans wanasema tiki kwa sababu ya ubora wao.
Ndio. Mm.
Ishu kubwa inakuja kwangu, mtu ambaye kwangu mimi namtazama kama alikuwa man of the match binafsi, Djigui Diarra, kwa sababu ilifika wakati Young Africans kuivuna ile pointi moja, ulikuwa unawaza kama Djigui Diarra amefanya saves 6 kwenye mchezo, ikiwemo acting as a sweeper, yani goalkeeper anakwenda kuclear kama defender akiwa nje ya box.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sababu saves nyingi unazifanya ndani ya box sababu unacheza na mikono, una dive, kuna zingine zinakuta hapo hapo uliposimama, na zingine zinakuta ulijump kwenda juu kusave, lakini kuna ipo ambayo tunasemaga terminology inazungumza acting as a sweeper, yani unatumika kama center back.
Mm. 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 Mm.
Alitoka mara moja kama unakumbuka, ulipigwa mpira juu, unadunda na yeye anatoka, akaenda akauclear na kifua kama unakumbuka, akawatengea defender.
Ndio. Mm. Moja kati ya save bora kweli kweli.
Sasa hii inaitwa acting as a sweeper kwa sababu hajacheza kwa mikono, haiwezi ama hajauzuia mpira pale golini, inakuwa sio save ya moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia hizo saves 6, acting kama sweeper moja, imagine matukio karibia 7 ambayo ni crucial kwenye timu.
Ndio.
Kuna vitu nilikuwa navifanya nikawa nawaambia watu tukiwa studio pale, nikawa nawaambia hii ni standard ya mtu ambaye kashafanya makosa mengi, ameshafanya masahihisho mengi, sasa hivi ameshakuwa ni senior.
Mm. Mm.
Kwa maana Diarra kwenye level ya Afrika kwa sasa ni golikipa wa daraja la Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukiweka pale magolikipa watano wa daraja la Afrika, huwezi ukamwacha Diarra. Sawa, utaweka kina Ronwen Williams wako, utaenda sijui ya Manala Mamish pale Esperance de Tunis, Ahali utaenda sijui kina Eshenawi, kina Shobeir na kadhalika.
Mm.
Lakini utakwenda lazima Diarra utamweka kwenye kapu hilo moja, kwa sababu ya kitu anachokifanya katika uzoefu wa kiwango cha juu cha kuisaidia timu, hata hasa kwenye zile moment timu imeshakufa, imeparalyze, wewe ndio unaenda kuifufua. Kitu ambacho kwangu mimi jana kinanifanya nione binafsi kama MURO, man of the match kwangu alikuwa Diarra kwenye kuwini ile pointi moja kupitia saves nyingi ambayo timu tayari ilikuwa totally imeshaingia kwenye mtego wa JS Kabylie.
Mm. Mm. Ni kusema kwamba kocha Pedro tayari ameshakipata kikosi cha kwanza moja kwa moja. Kwa sababu alianza nao wachezaji hawa hawa dhidi ya AS FAR Rabat, amekuja tena kuanza nao dhidi ya JS Kabylie, tayari ameshakipata kikosi nambari 1.
Kiuhalisia makocha wengi wanapenda kuwa na regular starting lineup.
Mm. Ndio.
Kikosi cha kwanza ambacho kinajirudia rudia kwa sababu ya kupata muunganiko ambao hatatumia nguvu kubwa akiwa kwenye benchi, lakini ni bado kwa sababu kuna maeneo unayaona bado hayamridhishi.
Mm. Mm. Mm.
Yako maeneo tofauti tofauti ambayo anahisi bado anapaswa kuyaongezea nguvu.
Mm.
Unaona kuna nyakati anatamani awe na defensive midfielders halisi wawili.
Mm.
Kwa mfano kama jana akamchezesha Mudathiri kwenye namba 10, kuna muda anaweza akacheza Max kwenye namba 10, wanapishana.
Ndio. Mm.
Vipi kama ukipata mtu ambaye analitendea haki eneo la namba 10? Vipi Dumbia akipata performance yake nzuri?
Mm. Mm.
Unaweza ukashangaa Duke na Mudathiri wakarudi kwenye primary position zao, alafu namba 10 akasimama labda Dumbia
Ndio. Mm. Max akatokea pembeni.
pamoja na Pacome, sio?
Mm.
Lakini yupo kwenye wakati mzuri kwa sababu timu unaiona ina flow excellent.
Ina flow. Mm. Mm.
Ni vitu vichache vinavyobakia, labda umaliziaji, labda reactions zile za timu eneo la juu, kwa sababu Young Africans kiukweli system yao kiuchezaji tangu mchezo wa FAR Rabat, mchezo huu Hata mchezo wa ligi ambaye kocha mwenyewe alikuwepo, nafikiri kwa dhidi ya KMC, sio?
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Unaiona flow ni tofauti na ambavyo walikuwa wanazungumza akiwemo Romain Folz na mwenzake Patrick Mabedi. Kwa hiyo utaona kwa sasa at least unaona baadhi ya vitu, kwa sababu timu iko kwenye mashindano halisi, inacheza mechi ngumu za hatua ya makundi.
Mm.
Hapa ndipo unapoanza kuijaji timu. Sasa kunahitajika mechi nyingine 5, 10 kuanza kuona sasa, okay, Pedro Gonçalves huyu akipata 1, 2, 3 atakuwa kwenye kiwango bora, lakini material alizokuwa nazo at least amefanikiwa kuvuna walau vile vichache kutoka kwa players aliokuwa nao, wampe kitu kikubwa. Kizuri tu kuhusu wao ni kwamba amerudisha ile unit, ule uwezo wa timu kucheza kama kitu kimoja, hasa wakati wa kujilinda.
Mm. Mm.
Tukumbuke timu imecheza michezo miwili ya hatua ya makundi dhidi ya timu ambayo sio nyepesi, haijaruhusu bao hata
Moja.
pale Zanzibar Amaan Complex 1-0, pale Algeria 0-0. Kwa timu imecheza dakika 180 za makundi bila kuruhusu, kitu ambacho ametibu cha msimu uliopita, kwa sababu wakati Sead Ramovic anampokea Gamondi, yeye ndo anaenda na makundi.
Mm.
Muda huu Yanga alikuwa kashafungwa mabao 4, alikuwa kashapoteza mechi 2, alikuwa kala chuma 2 na Al Hilal wa Omdurman kwa Mkapa, alikuwa kala chuma 2 bila na MC Alger kule Algeria.
Mm. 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 Hapo ndo zikaanza zile hesabu za madole sasa.
Ehe, sasa utaona Yanga alikuwa kashapoteza pointi 6, alikuwa kasharuhusu mabao 4.
Mm.
Leo Yanga kashakusanya 4 kati ya 6, wakati muda huu msimu uliopita alikuwa akakusanya 0 kati ya 6.
Mm.
Yanga hajaruhusu bao lolote. Msimu uliopita alikuwa kasharuhusu mabao 4 kwenye raundi ya pili.
Mm.
Kwenye hilo ukiweka kwenye uzani bila kujalisha nani uko naye kwenye kundi, bado utaona hata ukisema nifananishe na kundi la msimu uliopita, aliyekuwa giant kwenye kundi la Yanga inawezekana alikuwa ndo hawa kina MC Alger, Al Hilal.
Mm. Mm.
Leo hii giant ni Ahly.
Mm.
Waliokuwa wanasuguana na Yanga ni hawa kina Mazembe na kadhalika. Leo kuna kina FAR Rabat. Kwa hiyo ukiona hiyo improvement kutoka msimu uliopita inawapa matumaini, maybe wanaweza wakarejea ile robo finali ambayo walicheza na Mamelodi 2023-24.
Mwalimu MURO, umeelezea vizuri kabisa mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mchezo wa Mwalimu MURO, umeelezea vizuri kabisa mchezo wa JS Kabylie dhidi ya Dar es Salaam Young Africans uliopiga pale Algeria.
Naam.
Kutokea hapa sina la ziada, lakini vipi, umeiona suti?
Bwana mzee wangu, nakuogopa ogopa, nakuogopa.
Mm. Eh? Mimi naomba nikutakie siku njema.
Nawe pia shehe wangu, kila laheri, hakikisha unakuwa ndani ya gari, manake barabarani hivi hivi, mzee wangu, hiyo sio mahala pake.
Eh. Naam, huyo ni Godlisten MURO akichakata na kupepeta hoja nzito kabisa juu ya mchezo wa JS Kabylie dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Saidi Tundu, kutokea hapa sina la ziada. Bye bye mpaka wakati mwingine.